Asante kwa ajili ya rehema. Asante kwa ajili ya upendo juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ni majira mengine tena ya kusogea kwako na kusikia. Roho Mtakatifu, sema na mimi tena kwa jina la Yesu. Amen. Karibu kae. Karibu kae. Karibu kae. Karibu kae. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kipengele chetu. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa kwenye session iliyopita? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna saa ni kweli tuko tunamngoja Bwana, lakini mara nyingi sana hatujui vinavyomzuia Mungu kwenye maisha yetu. Hakuna kitu kizuri kama utambue vinavyomzuia Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna saa unamngoja Bwana, lakini Bwana anakushangaa kwa sababu shida haipo kwake. Shida iko kwako kwa sababu una vitu ambavyo vinamzuia kupita. Bwana asifiwe sana. Na naomba niongee na wewe tena. Ukitubu amini umesamehewa. Haleluya. Ukitubu amini umesamehe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya, anasema mimi ndimi niyafutaye makosa yako na kuondoa dhambi zako kama wingu zito, ili uweze kunirudia. Toba ya kweli sio kulia. Toba ya kweli ni kugeuka. Watu wengi sana wanatubu wakilia machozi, lakini wanarudia dhambi. Bwana asifiwe. Nasema watu wengi wanatubu kwa machozi, lakini wanarudia dhambi walizozifanya. Ishu sio kutubu, ishu ni kuacha. Kama tumeamua kutubu, Biblia inasema na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Kama tumetubu, Mungu amesamehe. Na kama amesamehe, usirudie kosa ulilokuwa unalifanya. Na usifanye dhambi kiasi kwamba ukaizoea ukawa unashindwa kuiacha. Dhambi sio chakula. Dhambi sio usingizi. Usiseme ukikosa utapungukiwa. Ukishindwa kulala tutakupeleka hospitali. Ukishindwa kula utapelekwa hospitali. Ukishindwa kupumua utapelekwa hospitali. Dhambi ni kizuizi kikubwa sana. Mungu akusaidie. Unapogundua umekosea, usibaki kujihukumu wala usimkimbie Mungu, mkimbilie Mungu. Bwana asifiwe. Na usitafute approve kwa wanadamu kwamba umesamewa au haujasamewa. Usitafute approval kwa wanadamu kwamba wewe ni mzuri au sio mzuri. Sikiliza, hata jirani yako ukimuuliza mimi ni mzuri au sio mzuri, atakudanganya, atakuambia kile anachokiona. Lakini Mungu anaona kuliko sisi tunavyoona. Mungu akisamea amesamea. Mungu arudii kukuhukumu. As long umetubu kweli, usirudie. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea kwenye mambo yanayotokea wakati wa kumngoja Bwana. Mambo yanayotokea wakati wa kumngoja Bwana. Kumbuka tulipotoka, nimekuambia somo letu lilivyokuwa linasema waiting upon the Lord. Mimi nikakwambia kichwa kinasema nguvu ya kumngoja Bwana. Sasa tunaangalia kwenye kumngoja Bwana. Nikakufundisha ipo nguvu ya kusubiri, mambo yanayotokea wakati mtu anapofanya nini? Nguvu ya kusubiri kule nilikuonyesha. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo yanayotokea wakati unapomngoja Bwana. Hayako mambo mengi, na kwa sababu hayako mengi, naomba Roho Mtakatifu anisaidie. Yako manne tu. Kwa hiyo nikimaliza tu, na mimi nina sasa hivi ni saa 9:12 ninapoanza kufundisha. Mambo yanayotokea wakati unamngoja Bwana. Na kumbuka nilikuambia kumngoja Bwana sio kumngoja ukiwa umekaa, ni katika uwepo wake. Na sio kuomba maombi tu ukabaki unaomba. Maombi yasiyobeba utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu hayazalishi matokeo. Maombi yanayozalisha matokeo Ni maombi yaliyobeba nguvu zake na utukufu wake. Maombi yanayoleta matokeo ni maombi yale ambayo umeamua kugeuka na kuacha ubaya uliokuwa nao na kuanza kutenda mema. Bwana asifiwe. Hatumngoji Mungu tukiwa katika hali ya dhambi. Ni kweli tunaweza kuanza kumtafuta tukiwa wenye dhambi, lakini kwa kadiri unamtafuta, mtu yoyote anayemsogelea Mungu na kumtafuta Mungu, siku zote Mungu hakuonyeshi wema wako, Mungu anakuonyesha udhaifu wako. Na ukiona Mungu anakuonyesha udhaifu, ni sehemu ya matengenezo. Bwana asifiwe. Kama Mungu akikuonyesha udhaifu wako, sio anakuchukia, Mungu anakupenda. Ndio maana watu wengi hawapendi injili ya matengenezo, kwa sababu wanafikiri ni wachungaji wanawasema, ni watumishi wanawasema, ni mitume wanawasema, ni manabii wanawasema, au ni mtu kajiamulia jambo. No. Injili ya matengenezo ni injili inayokuchonga, inayomruhusu Mungu kupita kwenye maisha yako. Injili isiyokutengeneza still bado sio injili. Watu wengi, sikiliza, kuna ya kukutia moyo. Haikataliwi kukutia moyo, lakini katikati ya kutiwa moyo kuna udhaifu lazima uache. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mtu anataka atiwe moyo na asiambiwe alichonacho kibaya akakiacha. Tiwa moyo, lakini kwenye kugeuka lazima ugeuke katika jina la Yesu. Kwenye kuacha lazima uache katika jina la Yesu. Kwenye kusimama lazima usimame katika jina la Yesu. Kwenye kuondoka from one place to another lazima usimame na kuondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Hauwezi tu kumngoja Bwana ukabaki ulivyo. Kuna condition za kumngoja Bwana. Haleluya. Condition ziko two sides. Sio tu upande mmoja. Mungu ana condition zake. Wewe una za kwako, unatamani ukiomba Mungu akujibu na unampelekea mistari ya ahadi. Kila ahadi Mungu aliyoahidi ina sababu. Haleluya. Okay, mambo yanayotokea wakati wa kumngoja Bwana, namba 1. Wakati wa kumngoja Bwana ni wakati Mungu anakuongoza katika kweli na kukufundisha ya kupasayo kutenda ukiwa unasubiri matokeo. Ngoja nirudie tena. Mambo yanayotokea wakati wa kumngoja Bwana, namba 1. Wakati wa kumngoja Bwana ndio wakati wa Mungu kukuongoza katika kweli yake na kukufundisha yanayokupasa kutenda wakati unasubiri matokeo. Hana alikwenda kuomba matokeo. Mungu akamuonyesha, akamtia nia moyoni mwake jinsi ya kupata na kuyasubiria yale matokeo. Roho Mtakatifu akamjilia juu yake kulingana na huzuni na uchungu aliyokuwa nayo. Roho Mtakatifu akampa uchungu ule, sio uchungu utakaomuumiza, ni uchungu utakaompeleka kuomba. Uchungu utakaosababisha kuzaa jambo. Hakuna mwanamke anayekwenda leba kujifungua asipokuwa na uchungu. Labda wale wanaokwendaga kwenye operation asikii uchungu, anasema tu anamfuata daktari. Hiyo ipo sasa hivi sana. Watu wengi sasa hivi, mabinti wa sasa hawataki kuzaa kwa njia ya kawaida. Eti mnaogopa nini? Anakwenda tu anamwambia daktari amchane, ikifika muda hajasikia maumivu, hajasikia uchungu, lakini anaenda anachanwa tu. Imekuwa like a fashion. Chochote unachokizaa kwa uchungu utakigharamia. Nimesema cha kiroho. Si kwamba wewe ukichanwa, kuna tofauti ya uchungu wa kuchanwa na mwanamke. Wale wanawake wa Hebrania walikuwa wafanyiwe operation, walikuwa wanapush. Na ilikuwa huwezi kupush without power. Na power iliyokuwa inakuja juu yao inaowapa kupush ni uchungu. Ndio maana mwanamke akienda kuzaa asipokuwa na uchungu anatundukiwa maji ya uchungu. Kitu gani kinachotafutwa pale? Power. Umenielewa? Power ya nini? To push. Sasa achana na hii automatic. Hii hivi ni automatic push, automatic kuchanja. Ile ni automatic kuchanja. Maanake atabaki kuuguza kidonda, si ni sawa eh? Atabaki kuuguza nini?
Mi nafikiri ndio maana hata uchungu wa malezi umepungua. Mnasemaga uchungu wa mwana ujuae mzazi. Ni uchungu wa kisu, ni uchungu wa kupushi. Eti wa mama, najua mko kwa makundi mawili. Wanawake waliozaa kwa njia ya kawaida, uchungu wa mwana. Wanawake waliozaa kwa kisu, uchungu wa mwana. Hapo kuna gumzo nalisikia huko. Mi sitaki kuconclude, na wauliza uchungu wa mwana. Miaka ya zamani mtoto akikosea ni mtoto wa jamii. Miaka hii mtoto wako akiharibika ni wa kwako. Na hata mtu akimkosoa unagombana na anayemkosoa mwanao. Ni kitu gani kimeingia hapo? Zamani mtoto akiharibika wanawake wote wanasikia tumbo lina wakata la kuzaa. Saa hii aliwakati hata ule mishono wenu wa uchezi ule wa artificial, ule wa kupasuka. Eti what is wrong? Eti wa mama, what is wrong? Paka tukatungiwa na mithali uchungu wa mwana. Na zamani kila mwanamke alikuwa na uchungu wa mtoto wa mwenzie. Eti enyi wanawake, nani amewaloga? Paulo akauliza Wagalatia, nani amewaloga? Mlianza kwa roho na sasa mnamaliza kwa mwili. Mlianza kwa uchungu, kuona uchungu watoto wenu kuharibika. Sasa hivi mnamaliza kwa utamu, kufurahia mtoto wa jirani yako akiharibika. What is wrong? Si unajua sasa kila mtu anafurahia mtoto wa mwenzie akiharibika, tena anaposti. Kwa hiyo mambo yanayotokea wakati wa kumngoja Bwana ni kipindi Mungu anapokuongoza katika kweli. Atakutoa katika njia isiyo ya kweli, atakuonyesha kwenye njia yenye kweli. Na mbaya zaidi au nzuri zaidi, hakuna kitu kinauma kufuata kama njia ya Mungu. Njia ya Mungu imebeba maumivu. Ngoja niseme tu, unajua kuna watu wanasemaga njia ya Mungu haina maumivu. Nisikilize, njia ya Mungu imebeba maumivu. Njia ya Mungu imebeba wewe maumivu, kwa sababu ni lazima ujikane kile unachokitaka ufuate Mungu anachokitaka. Hakuna gharama kama uache unachokitaka ufuate Mungu anachokitaka. It's not that simple. Sio rahisi. Wale wanaosema wokovu ni tambarare, sio tambarare. Wokovu una mawe, wokovu una visu, wokovu una wembe, wokovu una pilipili, wokovu una moto, wokovu una kila namna uko ndani. Kitakachokufanya uone chema ukifanikiwa kujikana na kufuata sheria za Mungu. Ndio maana kwamba it's not that simple. Lazima ina gharama kufuata njia ya Mungu. Ndio maana anasema njia zangu si njia zenu. Anasema njia zake ziko juu sana kuliko mbingu zilivyo. Mawazo yake yako juu. Na ndio maana anakuambia ukitaka kumngoja lazima mfumo wa mawazo yako yabadilike. Lazima uache kuwaza unavyowaza. Anakuambia kwenye kile kitabu cha Wakolosai 3:1, fikirini yaliyo juu Kristo alipo. Maana lazima uache kuwaza kama unavyowaza kibinadamu. Waza njia yake. Anafanyaje sijui, lakini najua kuna matokeo. Bwana asifiwe. Kuna gharama. Alafu anakuambiaje kwenye Zaburi ya 32:8? Nitakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kuiendea, huku nikikushauri na jicho langu likikutazama. Ziko stage tatu hapo. Namba 1 anakufundisha, namba 2 anakuonyesha njia, namba 3 anakushauri. Alafu vyote vitatu anafanya huku akikutazama. Under his eyes. Haufanyi under your eyes, under his eyes. Bwana sifiwe. Namba 1 fundisho. Namba 2 kuonyesha njia. Namba 3 kukushauri. Ndio maana Mungu hakulazimishi cha kufanya, anakuelekeza cha kufanya. Anakupa maamuzi uchague mwenyewe cha kufanya au uache. Ukiamua kuchagua kuna matokeo, ukiacha pia kuna matokeo. Ndio maana katika kitu Mungu anakiheshimu ni maamuzi. Na shetani kitu anaheshimu Ni maamuzi. Ukiamua kumchagua Mungu, shetani anaheshimu. Ukiamua kumchagua shetani, Mungu anaheshimu. Kwa nini? Ni maamuzi. Kumfuata Mungu sio lazima, ni maamuzi. Kumfuata shetani sio lazima, ni maamuzi. Yote tutakutana navyo mwisho. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 3:20, tazama niko mlangoni mwa moyo wako, ninabisha hodi, ukinifungulia. Ile ni option. You have to decide either to open au to lock. Ufungue au usifungue. Anasema ukinifungulia, anakuambia nitaingia. Na usipofungua havunji mlango. Kwa hiyo ni maamuzi. Katika kitu Mungu anaheshimu ni maamuzi. Ndio maana hata kwenye wakati Ibrahim amekaa tasa 75 years yuko nyumbani kwao, anamsubiri Mungu. Mungu hakumlazimisha kutoka kwao, akamwambia toka nyumbani kwa baba yako uende mpaka nchi nitakayokuelekeza. Akamwacha hapo. Alivyotoka Mungu alimuongoza. Angekaa Mungu angemwacha. Mungu alimwambia nitakufanya kuwa taifa. Kwa hiyo ni uchaguzi. Unahitaji kuwa taifa, toka. Uhitaji kuwa taifa, baki. Mungu halazimishwi. Mungu halazimishi. Na Mungu hakulazimishi umpende. Anasema tazama nimeweka mbele yako, nimeweka uzima, nimeweka mauti. Na kushauri chagua uzima wewe na kizazi chako. Amekupa ushauri. Ndio maana anakufundisha, anakushauri. Anasema huku jicho lake likikutazama. Hiyo ni Zaburi ya 32 mstari wa 8. Maana yake under his eyes every decision lazima zifanyike. Ukichagua vizuri utakuwa kwenye chini ya macho yake. Ukichagua vibaya utakuwa chini ya macho yake. Maana yake anasema nitakutazama. Kila ushauri utakaochagua nitautazama. Kila njia nitakayokushauri uifuate nitaitazama. Ukichagua vizuri nitatazama. Ukichagua vibaya pia nitatazama. Haleluya. Kwa hiyo wakati unamngoja Bwana, pia maamuzi yako yanamata. Si kila kitu hii. Ndio maana anasema lazima, anasema na mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Na akasema mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake mwenyewe, na mwanamke mpumbavu ataibomoa nyumba yake mwenyewe. What is hekima? Hekima ni nini? Wisdom ni sasa hiyo ni English. Yaani kwamba hekima ni hekima. Hekima ni Kiswahili, wisdom is English. Nauliza definition ya hekima. Nini maana ya hekima? Eh? Kujua mema na mabaya. Yule amejibu kujua mema na mabaya. Hekima ni uwezo wa kutambua ufanye nini, wakati gani na kwa kiwango gani. Sijui ni sawa? Yes, ni hekima hiyo. Hekima ni maarifa alionayo mtu, ni uwezo wa maarifa ulionayo au uzoefu ulionao ili kufanya maamuzi sahihi. Umenielewa? Au hekima ni maarifa alionayo mtu, uwezo wa maarifa au uzoefu ulionao katika kutatua tatizo. Suleiman hakuomba kitu kingine, aliomba hekima. Alijijua anakuwa mfalme, lakini hawezi kufanya maamuzi nje ya hekima. Umeelewa? Anavyosema, okay, ngoja niseme tena definition hii kidogo. Hekima ni uwezo alionao mtu au maarifa alionao mtu ili kutengeneza matokeo unayoyataka. Anasema hivi, mwanamke mpumbavu au mwanamke mwenye hekima, ngoja tuiweke hivi, mwanamke aliye na maarifa au mwanamke aliye na uzoefu ana uwezo wa kufanya maamuzi, ana uwezo wa kutengeneza matokeo anayoyataka. Means Hekima ya mwanamke ina uwezo wa kutengeneza matokeo unayoyataka nyumbani kwako. Unahitaji ndoa nzuri, ipo hekima ya kutengeneza ndoa. Unahitaji watoto, iko hekima ya Mungu, na hekima ninayoongea ni ya Mungu. Iko hekima ya aina mbili. Iko hekima itokayo juu ambayo ni hekima ya Mungu, na iko hekima ya dunia. Kwa kama unamtegemea Kristo, iko hekima itokayo juu. Suleimani alipewa hekima na Mungu, ikampa kufanya maamuzi. Na jaribio la kwanza ni kufanya maamuzi kati ya watoto wa wale wanawake wawili, mmoja aliyekufa na mmoja aliye hai. Hekima ikampa kutoa jibu la utata uliokuwepo. Mtoto aliye hai ni wa nani na mtoto aliyekufa ni wa nani? Means kila mwanamke Mungu ameona ana hekima. Ndio maana amechambua akasema mwanamke mwenye hekima. Maana yake uwezo wa kujenga nyumba, uwezo wa kujenga familia inahitaji sana hekima ya mwanamke kuliko hekima ya mwanaume. Sijasema ya wanaume haihitajiki, wameandika. Upumbavu wa mwanaume unaweza kufichwa na hekima ya mwanamke. Upumbavu wa mwanamke hauwezi kufichwa na hekima ya mwanaume. Narudia. Upumbavu wa mwanaume una uwezo wa kufichwa na hekima ya mwanamke. Hekima ya Nabal, hekima ya ujinga wa Nabali ulifichwa na hekima ya nani? Abigaili. Ndio maana nakupa jibu. Ujinga wa mwanamume una uwezo wa kufichwa na hekima ya mwanamke. Ndio maana anasema hivi, sisi pia wanawake tunaposali tufunike na vichwa. Maanake unaposali iko hekima itakayokuja itafunika utupu wa mume wako. Iko hekima Mungu atakupa kufunika mume wako. Sasa unajua nikisema kufunika kichwa, kuna watu watasema kafunge kitambaa. Mwanamume ni kichwa cha nani? Cha mke. Hekima yangu, hekima yako inatakiwa ifunike utupu wa mume wako. Hekima haifunui utupu, hekima inaficha utupu. Hekima haiaibishi. Hekima inaficha. Anasema ni hekima kuficha jambo. Si ni sawa? Ni hekima kuficha nini? Si kila mwanamke anayeng'aa anapata matunzo yote 100%. Si kila mwanamke anayecheka anapata kila kitu 100%. Ni hekima. Si umedhoofika umtangaze mume wako, ni upumbavu. Nisikilize niongee na wanandoa. Ukiona pia mwanamke analalamika sana naye anateswa. Hawa wanandoa tungepata nafasi kila mtu ajieleze. Kila mtu ajieleze. Siku zote anayelalamika sana unaweza ukakuta naye ndo anaonea sana. Ishu ya wanandoa tusikilizwe wote. Ndio ina balance. Usiniangalie. Nimesema msikilizwe wote. Usifikiri machozi yako yanaweza kuonyesha unyanyaswaji. Kuna watu wanalia hata unafiki. Hivi ulimuona Yuda wakati anarudisha vile vipande 30? Si alikuwa analia? Alilia mpaka akajinyonga. Si kila aliyejinyonga ameteswa. Saa nyingine anahukumiwa nafsi yake. Akaona ajisogeze mapema. Si kila aliyejiua ameteswa akajiua. Kwani Yuda aliteswa? Mwangalie jirani yako, mwambie vipi? Mwambie ni hekima.
Mwambie ni hekima kuficha mambo yako. Mwambie sio sifa kusema kila kitu chako. Sasa hivi kumekuwa na mitandao. Kuna watu wamepunguza umbea mjini, wameongeza umbea humu. Sasa unasema siri zako za nini? Kwenye mitandao ni kitu kisichofutika. Unaweka aibu yako ya milele humu. Kuna watu hata wanagombana, wanashindwa kurudiana kwa sababu ya washabiki ambao wameshashabikia ugomvi wenu. Nisikilize nikuambie. Nisikilize we mwanamke uliyekaa hapa. Ukiona ulikuwa kwenye ndoa yako ukapata shida, alafu ulipopata shida ukapendwa sana, wamefurahia anguko lako. Nilikuwa naongea na dada mmoja akaniambia, nilikutana naye tu kwenye basi. Akaniambia ana ndugu yake, dada yake kabisa. Nilikuwa naongea naye tu kawaida, nikimwambia nikamwambia sikiliza dada. Alikuwa ananieleza mapito yake. Nikamwambia usiondoke kwako. Nikamwambia tafuta hata jambo jema tu moja mume wako aliwahi kufanyia, alafu iwe sababu ya kumsamehe mume wako. Na we mwanaume, tafuta hata jambo moja mke wako aliwahi kulifanya, alafu msamehe mke wako. Mkianza kusema mambo yenu, kuna wakati ni kweli wewe mwanamke unatamani kurudi, lakini wapambe wamekusupport kuondoka kwako. Unajikuta unasikia kuona aibu tena kurudi. Ficha mambo yako. Anayeshangilia anguko lako sio anakupenda. Nilivyomwambia huyo dada akaniambia kuna dada yake kabisa alikwenda kumwambia matatizo ya mume wake. Sasa yeye ndo akamchukia mume wake kuliko yeye aliyeolewa. Mpaka leo akikutana na shemeji hamsemeshi, anamtukana, anamtesa mume wake. Alafu yeye amesharudi kwa mume. Sasa ubifu limebaki kwa yule dada mkubwa, anamchukia shemeji. Akimuona anasema we ni mtesi, unatutesea ndugu. Sikiliza, yule dada ampendi mdogo wake, afurahii mema yake. Nilivyokuja kuchunguza, mdogo wake ana uwezo mkubwa kuliko yeye. Mume wake ana uwezo mkubwa kuliko mume wake. Kwa nini anamtukana? Akiachika atampenda mdogo wake. Kwa nini? Ametoka kwenye mema. Hekima ikuonyeshe. Hekima ina uwezo wa kukuonyesha who is who. Umeelewa? Who is who? Unaniangalia. Umenisahau. Si nimekuambia nimetoka Tanzania. Bwana asifiwe. Ulikuwa una kazi, wakakuchukia kwa sababu una kazi. Umeachishwa kazi, wote wakakupenda. Hawakupendi. Wamefurahia umefanana nao. Si utumie tu hekima. Ulikuwa mzuri, una biashara nzuri, walikuchukia ukiwa na biashara nzuri. Ulivyofilisika tu wakakupenda. Wanafurahia anguko lako. Be careful. Umeolewa, kwenye harusi hawajakuchangia. Baada ya kupeleka mchumba kwenu, baada ya send off, baada ya harusi hawakusemeshi. Ulivyoachika tu wamekuja. Hapa. Si kila anayekuja wakati wa shida ni mzuri. Alikuwa wapi wakati wa raha? Eti unasema akufaaye kwa ziki ndiye rafiki wa kweli. Wakati alichukia uliajiriwa kabla yake, akakununia. Umefukuzwa kazi tu anakupenda. Pia yule sio rafiki. Umemzidi duka. Duka lako limekuwa kubwa kuliko lake. Siku limewaka moto, anakupa pole alafu anakuja kuwa karibu na wewe. Jamani, si akishakupa pole si aondoke? Kwani alikuwa wapi ulivyokuwa tajiri? Nasema si kila anayekuja kuhuzunika na wewe anahuzunika ya kweli. Think twice my dear. Mtu anakuchukia ukiwa juu, alafu ukianguka anakuja kukupenda. Si umesahau kwenye Methali, aliye juu mngoja wapi? Sasa si umeshuka? Sasa mmefanana. Wakati ukiwa umetofautishwa alikuchukia. Ule upendo hautakusaidia, ile chuki inakusaidia kupambana. Si kila upendo umebeba faida, kuna chuki imebeba faida. Penina angempenda Hana, asingepambana. Umeelewa? Chuki ya Penina ilimpa Hana kupambana. I say, Penina usipatane naye kwanza, subiri. Mwache Penina. Na ukitaka kumjua Penina, kwa kadiri unafanikiwa anachukia. Siku ukifeli anakupenda. Nyie mnasema akufae kwa ziki ndiye rafiki wa kweli. Ngoja nikukumbushe, aliye juu mngoje chini. Ukifika chini ukikutana naye anakupenda. Si uwe na akili tu. Si kila akufae kwa ziki ni rafiki. Ulikuwa una gari, akawa anakusema unaringa. Gari limeharibika. Akikuona unapita kwa mguu, unasikia kiko wapi? Anakuja atembee na wewe barabarani. Aseme si mliniona nilikuwa naye. Aende vile vile na wewe nenda vile vile. Namba 2. Si nimekuambia ya namba 1 umeelewa? Mungu anafanyaje? Anakuongoza katika kweli na kukufundisha ya kupasayo kutenda wakati unasubiri. Tukaangalia ile Zaburi ya 32 mstari wa ngapi? Wa 8. Nikakuonyesha ziko process tatu pale. Namba 1 kufundishwa. Namba 2 kuonyeshwa njia. Namba 3 kushauriwa. Tena under his eyes. Umeelewa? Anasema nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Mwangalie jirani yako anayesinzia, mwambie amka usinziae. Mpige kibao huyo anayesinzia. Nimesema mpige, usipompiga wewe ni wa jehanamu. Mpige kibao, mwambie amka usinziae. Nimesema mpige huyo mama mwenye kitambaa cheupe, mfinye kwa nguvu, mwambie amka usinziae. Si mmemwona? Yaani tena anasinzia anaacha mdomo wazi. Sijui kwani hamna nzi hapa, si angemnyea kidogo. Ai ai ai, ai, au ndiye Penina wetu. Namba 2. Namba 2, mambo yanayotokea wakati unamngoja Bwana. Mungu ondoa aibu kwenye maisha yako. Mungu hakuachi na aibu. Unafikiri aibu inaondokaga ile pap? Aibu ni process, utukufu ni process. Nisikilize hivi, aibu ni nini? Ni process. Na utukufu ni nini? Ni process. Kwani wakati Hana amebeba mimba, si ilikuwa ni process? Process ya kichefuchefu, process ya kushindwa kula, process haogi tena, ameanza kunuka jasho. Si unajua kuna watu wakibeba mimba eti hata hawaogi. Process anatapika, process nguo zikambana, process akavimba, process hivi ni kwa nini mkibeba mimba mnavimba pua? Process pua ikavimba, process hasuki tena, havai wigi tena, hafanyi makeup tena, si ni wako hivyo eh? Process. Process, yani ile process kazi yake ni kuondoa nini? Sema aibu. Yeah. Aibu ni process. Utukufu ni nini? Ni process. Don't forget that. Aibu ni nini? Utukufu ni nini? Kwa hiyo ile mimba mwezi wa kwanza inaondoa aibu. Kwanza Penina anasema ngoja tuone labda itatoka. Anasema ngoja tuone labda ni uvimbe. Mungu anasema haujui. Inakuwa. Anasema ngoja tuone labda ni fibroid. Ngoja akafanye ultrasound, ngoja tuone.
Ngoja tuone kama atatoka leba. Bado hana nguvu za Waebrania, ngoja tutoke. Labda atazalishwa hospitali inaua watoto, ngoja tusubiri atakufa. Aibu ni process, utukufu ni process. Mwambie jirani yako, huenda ikawa uko kwenye process ya kuondolewa aibu na haujui. Nasema aibu ni process, utukufu ni nini? Kwani Ikabodi ilivyozaliwa si ilianza kidogo kidogo? Ikabodi haijatokea siku moja. Ikabodi haijatokea nini? Ikabodi ilianza na watoto wa kuhani Eli kudokoa chakula wapi? Madhabahuni, kula sadaka. Si ni sawa? Ikabodi ikaanza kuzaliwa. Ikaanzaliwa wapi? Walikuwa wanazini na watu wakija kanisani. Ikabodi ilianza hapo. Umeelewa? Ikabodi ikaenda, sanduku la agano likaibiwa. Ikabodi ikaenda, wakaenda vitani, sanduku likaibiwa. Kuhani akapata taarifa, akafa. Watoto wawili wakafa, si ni sawa? Na sanduku likaondoka. Kuhani Eli alipopata taarifa, akaanguka, akafa. Yule mwanamke anaenda kujifungua, anasikia habari ya watu kufa, hajashtuka. Alivyosikia sanduku la agano, akajifungua, akasema ni Ikabodi. Umeelewa? Aibu ni process, utukufu ni nini? Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu. Amina. Zaburi ya 25 mstari wa 3. Zaburi ya 25 mstari wa 3. Yaani kuna watu hawajuagi. Anasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Umesikia? Saa ya kungoja ndo saa ya kuondolewa aibu. Mwambie jirani yako, Mungu aondoe aibu yako kwa jina la Yesu. Amina. Kumbuka, aibu ni process, utukufu na kuombea katika jina la Yesu. Mungu aondoe aibu. Siku zote kuna mapito yanayoleta aibu. Matokeo yaliyobeba utukufu yanaondoa aibu iliyodumu muda mrefu. Ili Mungu aondoe aibu, lazima atende kinacholeta utukufu. Haleluya. Kwa hiyo wakati Mungu anaenda kukutendea, lazima inaenda in a process. Kila aibu kwenye maisha yako katika jina la Yesu, naamuru iondoke. Aibu kwenye ndoa iondoke kwa jina la Yesu. Aibu kwa watoto iondoke kwa jina la Yesu. Aibu kwenye uchumi iondoke kwa jina la Yesu. Aibu kwenye huduma iondoke kwa jina la Yesu. Aibu kwenye afya iondoke kwa jina la Yesu. Aibu kwenye appearance yako iondoke kwa jina la Yesu. Aibu itoke nyumbani kwako. Aibu itoke kwenye biashara. Aibu itoke kwako katika jina la Yesu. Na aibu isitajwe kwako tena na kwenye kizazi chako. Amen. Wakati namba 3, nimebakiza moja tu. Wakati wa kumngoja Mungu. Hey. Mwambie jirani yako hii ni ngumu mpaka amecheka. Wakati wa kumngoja Mungu kwenye uwepo wake hutengeneza watu moyo. Ndio majira ya kutengenezwa nini? Moyo unaweza kuwa kizuizi kikubwa sana kupokea kutoka kwa Mungu. Moyo. Majibu mengi yanazuiliwa na aina ya moyo wa mtu alio nao. Kwa hiyo moyo, mwambie jirani yako, moyo wangu, moyo wangu, sifa umpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa umpe Yesu. Aya, Yeremia 17:9. Moyo, wakati wa kumngoja Bwana Ndio wakati wa kutengenezwa moyo. Unajua kuna watu wanatengenezwa moyo kwa nguvu. Hivi Mungu akikutengeneza moyo unajua hakuambii sasa madam na kutengeneza moyo. Akwambi, analeta vitu ya kutengeneza moyo. Kuna mtu anaambiwaga na Mungu na kutengeneza moyo. Ngoja nisome hii Yeremia 17 mstari wa 9, anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Alafu anauliza nani awezaye kuujua? Hapa Mungu anamuuliza Yeremia, anamwambia Yeremia, nina hatua yako mpya kubwa tu, prophetic ministry, nataka niikuze, lakini shida ni moyo. Akamwambia Yeremia, moyo wako ni mdanganyifu sana, lakini nani awezaye kuujua? Hata hao unawatolea unabii hawajui, unawatabiria hawajui. Mstari wa 10, Mungu akamjibu Yeremia akamwambia, mimi Bwana nachunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kuna majibu yanazuiliwa na moyo. Mwambie jirani yako, sura yako haileti majibu, moyo wako unaleta majibu. Mwambie tena, sura yako haileti majibu. Mwambie punguza kutengeneza sura, tengeneza moyo. Kuna saa cha kufanyia makeup huo uso, fanyia makeup moyo. Wacha kununua skin care ya uso, nenda kwenye skin care ya moyo. Ni skin heart na, inaenda nini? Sio skin care tena ya moyo, inaenda nini? Kwenye nini? Nenda kwenye heart yako, nenda kafanye care ya moyo wako. Wachana na skin care. Nenda kwenye heart care. Very good. Si ni sawa eh? Wachana na skin care. Uso yako haileti majibu, moyo wako unaleta majibu. Wachana na skin care, nenda kwenye heart care. Mwambie hata uso ukiwa mgumu, moyo unaleta majibu mazuri. Uso ukiwa mzuri, moyo ukiwa mbovu, hakuna majibu. Wachana na skin care, weka kidogo pembeni, nenda kwenye heart care. Si ni sawa? Mwambie jirani yako, kwa nini unang'ang'ana na uso? Ng'ang'ana na moyo. Yaani kuna mtu asubuhi ana skin care yake, usiku anayo ya kulalia, halafu asubuhi anaamka anatoka kama jambazi haombi. Usiku akirudi anarudi kama jambazi, analala, hashukuru, hasomi Bible. Mungu anaangalia majambazi yamejaa kwenye ulimwengu wa roho. Wachana na skin care, rudi kwenye heart care in the mighty name of Jesus. Kuna watu wameokoka wanaishi kama majambazi, wanamnyatia Mungu. Anaamka asubuhi anakimbia. Nani anakukimbiza? Anakimbia, anaamka, nimechelewa, ameseti alarm na amechelewa kuamka. Anaamka, anaanza kunena kwa lugha, rabashekete, anaingia bafuni, anafungulia maji, raka yanda rabasaya, wewe hii itapatisha maji na ninakugeuza ukue damu ya Yesu. What are you talking? Nenda kapige magoti, shukuru Mungu even 5 minutes. Bow before him. Mwambie asante. Usimuombe kitu, si lazima uombe. Msifie. Mwambie Jesus, thank you. I love you. Nisamee, nitakase, tengeneza moyo wangu, nipe kukupendeza, nipe kukupenda, nipe kushika amri zako, nipe kuwa mwaminifu, nisaidie niwe mkarimu. Halafu usiache baraka yako iniache. Halafu ondoka, nenda kazini. Wacha kutoka kama jambazi kwa jina la Yesu. Na kuna wanawake wanaamka kama majambazi. Anaacha mume wake amelala, ananyata kama jambazi, anakimbia kama jambazi, na usiku amechelewa kulala.
Kaingia kitandani ananyata kama jambazi. Saa 9 ameamka, anakemea wachawi. Wakati mume wake anamsubiri amelala, anaangalia kama amelala kwa sababu anamkomoa, hataki kulala naye. Akija kulala ananyata kama jambazi ili asimguse, amwambie anamtaka. Shindwa kwa jina la Yesu, roho ya majambazi. Yaani ni jambazi. Mungu anakuona jambazi, mume wako anakuona jambazi. Kwa sababu unanyata nyumbani kwako, unanyata kitandani kwako, unanyata. Ukisikia saa 11 amegeuka, unanyata, unaamka. Si unaishi kama jambazi? Yaani kuna wanawake wameokoka. Sasa mkicheka simtaharibu, sitafundisha. Kuna wanawake wameokoka. Akikosana na mume wake anamkomoa. Anamwambia hivi, Ikulu uji. Ikulu kuna mageti na walinzi, hutaingia. Anakuja jioni, anachelewa kulala. Anasema siwezi acha kuosha vyombo, watakuja mende. Ana time alale. Akishalala ananyata, naye anaenda kulala. Akiona amejitingisha saa 8, anashtuka. Enyi wachawi na wakemea, Elias, kwa jina la Yesu, wachawi wa kijiji toka, achia, ninawaharibu katika jina la Yesu. Anakemea huku anachungulia huyu naye amelala, maana nimeamua kumfungia mageti yote apiti popote. Akiona kwa jina la Yesu, huku anachungulia kama amelala, kwa damu ya Yesu, na anakemea kwenye masikio, make sure amelala. Na akilala anarudi tena kama jambazi, ananyata. Huyo ni mwanamke Mkikuyu, Mkenya huyu hapa. Ni wanawake wa Kenya, Tanzania wako hivyo. I'm telling you, ni nyinyi tu wa Kenya. Anakuja ananyata tena. Ikifika saa 11 hivi, siku hizi hamna kuku wa kuamsha, eh? Hamna jogoo, ni alarm. Kuku hata wa wiki tena. Akifika saa 11 ananyata tena, anaamka ili asiguswe. Ameamua kumkomoa mume wake. Anaamka anaanza kusifu, sifu Bwana, sifu Bwana. Anamwambia unipate, sifu Bwana. Anasifu, unipati, unipati, sifu Bwana, unipati, sifu. Wacha kuishi nyumbani kwako kama jambazi. Si umekuja kwenye semina ya wanawake? Wacha kuishi nyumbani kwako kama jambazi. Na waambia waume zenu huko nyumbani msiishi kama majambazi kwa jina la Yesu. Yaani kuna mtu alali kwenye kitanda ni yake kubwa, alali 8 hours. Alali. Alali kweli. Akisikia amejigusa tu naye anaondoka. Alafu mkiwafanyia hivyo msinene kwa lugha, mnaharibu. Msinene. Ile ni lugha ya Roho Mtakatifu, usitumie vibaya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie haunyatagi kweli, hautorokagi kweli. Bishop, angalia watu wanavocheka, waulize, hamnyati kweli? Hamtorokagi kweli? Hamchelewi kweli kulala kwa makusudi? Nimesikia mama anasema mimi nachelewa na akinitishia nampiga hii yake. Kuna wanawake wamekomaa viwiko kwa ajili ya kupiga mme wake. Alafu sasa hivi mnatafuta eti dawa ya kuondoa sugu nyeusi. Hiyo sugu wala sio kazi, ni ya kupiga wanaume usiku. Sasa usiondoe, bado ina kazi. Rudi darasani, rudi darasani. Mwambie jirani wacha kuishi kama jambazi. Mwambie si uokoke tu hata nyumbani. Yaani utafikiri ana night shift nyumbani kwake, ana night shift. Rudi darasani. Inaonyesha wengi ni wagonjwa hapo. Ni wagonjwa kweli. Na kunaga watu wana excuse kama walokole hapo. Ngoja mimi niendelee na somo. Mungu atengeneze moyo kwa jina la Yesu.
Mungu atengeneze nini? Nimekuambia wachana na skin care, njoo kwenye heart care. Ebrania 3:12. Tambua moyo mbovu hautokani na Mungu. Tabia ya moyo mbovu ni kukutenga na Mungu. Tabia ya moyo mbovu ni kuharibu imani yako. Jamani, simrudi darasani. Ebrania 3:12. Kwanza nachukua kipindi ya mama wa watu hapo. Ebrania 3:12 anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Moyo mbovu unakutenga na Mungu. Sasa moyo mbovu ukikutenga na Mungu, umekutenga na majibu. Umeelewa paka? Ndio maana nimekuambia kuna mahali pa kumngoja Bwana. Mungu anatumia kukutengeneza moyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anatumia kukutengeneza nini? Moyo. Mungu alitengeneza moyo wa Hana. Ndio maana Hana hakuwa na majibu mengi kwa Penina. Majibu yake yalikuwa ni kwenye presence. Umeelewa eh? Alikuwa anajua yale maneno yanatafuta moyo wake. Nisikilize nikuambie, kuna saa Mungu anatengeneza moyo katika majira magumu sana. Moyo hautengenezwagi kwenye vizuri. Moyo. Usifikiri Mungu atamiminia mafuta atengeneze moyo. Mungu akitaka kukupa upendo, anakupa watu wanaokuchukia. Alafu anakuambia samehe. Umeelewa? Mungu akitaka kukutengeneza. Kuna watu mko hapa, unaishi na mama mkwe mbaya. Hey, mpaka unamfananisha na sheti. Nikisema sheti mnamjua. Nikisema sheti mnamjua. Nimefupisha shetani, nimemweka tu sheti. Ili tu shetani tusimtaje taje ibadani. Tumtaji taje. Kwa hiyo kuna mtu anateswa, alafu Mungu anakuambia adui yako mpende. Umeelewa? Pale shida sio mama mkwe wako, shida ni wewe unatengenezwa moyo. Na siku ukifanikiwa eneo la kusamehe, na siku ukifanikiwa eneo ukampenda, ndio siku vita yako inaisha. Kwa sababu anasema hivi, adui yako mpende, akiwa na njaa mpe chakula. Kwa kufanya hivyo unampalia mkaa wa moto. Na anasema kila msimamapo na kusali, samehe ukiwa na neno juu ya mwingine. Kuna maadui wanaletwa kwenye maisha kwa ajili ya kukutengeneza moyo. Yes. Kwa hiyo Mungu akutengeneze moyo wako ili ufanikiwe na moyo wako ukamuone Mungu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mungu alimtengeneza Hana, hakulipiza kisasi. Umeelewa? Hakulipiza kisasi. Moyo mbovu una tabia ya kulipiza kisasi. Si nilikwambia ukilipiza kisasi unamkopeshea Mungu. Usimkopee Mungu. Mungu analipa in cash. Sasa hii kisasi, amesema kisasi ni juu yangu, asema Bwana, nami nitalipa. Usimsaidie Mungu kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ya mwisho kabisa kwenye kumngoja Bwana, Mungu anakutengenezea tunda la Roho Mtakatifu linaloitwa uvumilivu. Tunda la Roho Mtakatifu linaloitwa nini? Uvumilivu. Watu wengi hatuna uvumilivu. Watu wengi hatuna nini? Uvumilivu. Mtoto yule aliingia siku ya kwanza, lakini alikaa miezi 9. Mimi nakumbuka Mungu alinisemesha nitabeba mimba mtoto wangu wa 3. Akanipa na jina 3 years before hata sijabeba mimba. Yule mtoto nilivyokuja kubeba mimba, nilibeba hiyo mimba miezi 11. Watoto ambao sijasemeshwa na Mungu nimebeba 9 on time wakatoka. Yule wa niliyesemeshwa nimebeba miezi 11. Umeelewa? Na haikuwa rahisi, ilikuwa imebeba vita kubwa sana ya kwangu na ya mtoto. Kwa hiyo kila kitu Mungu anakutengenezea cha kwake. Wakati unangoja ahadi ya Mungu, anatengeneza tunda la Roho linaloitwa uvumilivu. Bwana asifiwe sana.
Tumalize na kusoma kila kitabu cha Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Naomba nikuambie, kuna watu wanapita kwenye changamoto ngumu sana. Kuna kitu Mungu anatengeneza kwako kinaitwa uvumilivu. Kuna wanaume anatazama, hana kazi, anahudumiwa na mke wake. Kuna kitu Mungu anamtengeneza. Mungu anaweza kawa anamtengenezea kitu kinaitwa unyenyekevu. Mungu anamtengenezea kitu kinaitwa upendo. Mungu anamtengenezea kitu kinaitwa uvumilivu. Bwana asifiwe. Kwa sababu usitegemee ukila hela mwanamke atakufanyia, anakufanyia vituko mpaka unakumbuka wale wote uliowachagua ukawakataa ukamchukua. Si unajua iko hiyo eh? Wanawake Mungu awape moyo mpya. Anasema nalimngoja Bwana katika saburi, akaniinamia akasikia kilio changu. Imagine, nisikilize vizuri. Hapa anamngoja Bwana, lakini Bwana hajajibu. Anasema akainama. Alafu akafanya nini? Akasikia, lakini hakujibu. Hivi mnaelewa? Mmeelewa hapo? Amelia, Mungu hajajibu wala hajaitika wala hajamfuta machozi. Alichokifanya, aliinama. Alafu akafanya nini? Akasikiliza. Kwani Mungu huwa hasikii kilio? Anasikia. Kwa nini afanye hiyo hatua? Akainame alafu asikilize. Anasema wakati ameinama, alikuwa anafanya nini Mungu alipoinama? Alimchungulia, alikuwa shimoni. Umeelewa? Maana Mungu alitaka kujua huyu ananiita kutoka wapi. Si nimekuambia kuna kuomba mara ngapi? Mbele za Mungu na mbele za nani? Za watu. Kwa anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Hey. Halafu anasema akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Sasa Mungu alienda kwa Daudi akainama, anasema toka shimo la uharibifu lenye utelezi. Manake alikuwa kwenye shimo lenye udongo kama wa mfinyanzi. Ule udongo una maji, utelezi ni udongo uliochanganyika na maji alafu unateleza. So akijaribu kupanda anashuka tena, akijaribu kupanda anashuka tena, akijaribu kupanda anashuka tena. Kwa hiyo akipanda akiwa na matumaini anatoka, anashuka, na akishuka analia, na akilia Mungu anainama anasikia. Ndio kitu Mungu alikuwa anamfanyia Daudi. Anasema akainama akasikia. Alivyosikia hakumwacha, akasema akampandisha toka kwenye shimo la utelezi na uharibifu. Na alivyompandisha hakumwacha tu, anasema akafanya jambo, akaweka wimbo mpya kinywani mwake. Maana alimpandisha akabadilisha maisha yake. Alivyobadilisha maisha, Daudi akapata wimbo mpya moyoni wa kumsifu Bwana. Kutoka kwenye machozi akaingia kwenye wimbo wa sifa, akaanza kumsifu Bwana. Watu wakamuona Mungu wake, watu wakamtamani Mungu wake. Na wewe Mungu akutoe katika jina la Yesu mahali popote unapopitia, na Mungu akakuinue halafu akakuimarishe, watu wakamuone Mungu wako, wakamtake Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu sio anasikia tu kilio. Akiinama hataki kusikia, anataka aone kinachokutesa. Akiona anataka ajue atakavyokutoa. Akikutoa anasema anakuimarisha. Akikuimarisha maanake hakuna kurudi ulipotoka. Utaenda mpaka utafika anapotaka katika jina la Yesu. Na hatendi bila adui zako kuona. Anasema wote waliokudharau wataona, wote waliokucheka wataona, wote waliokataa kukusaidia wataona, na watamtukuza Mungu wako. Ndiyo maana kuna wakati tunapita kwenye shida, watu wanaona shida zetu. Tunapita kwenye aibu, Watu wanaona aibu yetu. Tunapita kwenye matatizo, watu wanaona matatizo yetu. Halafu Mungu anaruhusu. Wakiona hawanyamazi, wakiona wanatusema, Mungu anaruhusu. Wakiona hawatuheshimu, wakiona wanatudharau, Mungu anasema haya, oneni, endeleeni kuwatukana, endeleeni kuwasema, lakini mimi nikichungulia najua nitakachokifanya. Nitawapandisha, nitawaimarisha, halafu nitafanya jambo litakaloweka wimbo wa sifa, na ikiwekwa wimbo wa sifa, aibu inaondoka katika jina la Yesu. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu mchana wa leo, Mungu akakupandishe toka katika kila shimo la uharibifu, akakupandishe, akakupe wimbo mpya, akakuimarishe, na watu wote wakamuone Mungu wako. Waliokusema wakaone Mungu wako, waliokudharau wakaone heshima ya Mungu wako katika jina la Yesu. Simama tuombe. Nisikilize. Kuna wakati watu wanajua mabaya yetu, wanatuposti kwenye mitandao, wanakuposti. Hiyo Mungu anaruhusu ili siku yakitokea mema wapate cha kuposti pia. Hawataishiwa bando kwenye mema yako. Hata wasipoposti, kuna watakaoposti. Watakutana nayo Facebook, watakutana nayo Instagram, watakutana nayo kwenye status, watakutana nayo. Nasema watakutana nayo. Alafu anauliza, ni yule Eva, ni yule Joy, ni yule Matilda, ni yule Felista, ni yule Mary, ni yule Jacqueline. Anasema ni yule yule, ni yule yule mliyemsema, ni yule yule mliyemkataa, ni yule yule mliyemkataa, nimekubaliwa na Bwana. Ni yule yule mliyemdharau, nimeheshimishwa na Bwana. Ni yule yule mliyenikalia kikao cha mabaya, mbingu kimenikalia kikao cha mema katika jina la Yesu. Wakati wanakukalia kikao cha mabaya, Mungu anasema nakuwazia mawazo mema na ya amani. Usiogope wakikaa vikao vyao. Wakati wanakaa vikao vyao, Mungu anakuwazia mema. Wakati wanapanga mabaya, Mungu anapanga mema katika siku za mwisho zitakazoleta tumaini katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu akupe uvumilivu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Utamuita Bwana atanyamaza leo. Usiache kumuita kesho. Ukimuita kesho akinyamaza, usiache kuita kesho kutwa. Ukimuita Julai akinyamaza, usiache kuita August. August akinyamaza, usinyamaze, ita Septemba. Septemba akinyamaza, nenda Oktoba. Oktoba akinyamaza, nenda Novemba. Novemba akinyamaza, nenda Disemba. Disemba akinyamaza, ipo New Year, ataitika kwa jina la Yesu. Hawezi kunyamaza milele. Hawezi kunyamaza milele. Mungu wetu sio kiziwi. Mwambie jirani yako hawezi kunyamaza milele. Watu wanaweza kunyamaza lakini Mungu hanyamazi. Watu wanaweza kukukatia tamaa lakini Mungu hawezi. Watu wanaweza wakaacha kukupa msaada lakini Mungu hawezi. Hawezi kunyamaza. Hawezi kunyamaza. Anasema hawezi kunyamaza. Karabayanda rabasaya. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, hawatanyamaza usiku na mchana. Hawatanyamaza. Mungu akuinulia watu watakaolitaja jina lako kwenye presence yake. Hawatanyamaza hata kama ni mmoja anakutosha. Huna haja ya watu 10 wanafiki, una haja ya mtu mmoja mwaminifu. Karabayanda rabashanta. Mungu akupe uvumilivu katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mngoje Bwana kwenye magoti yako, hakika utamuona Mungu. Mngoje Bwana kwenye magoti yako, hakika utamuona Mungu.
Wakati wanakuona ni mjinga unapoteza muda, waambie natengeneza utukufu. Natengeneza utukufu. Aibu ni process, utukufu ni process. Aibu ni process, heshima ni process. Wakikuona unapoteza muda, hawajui unaitengeneza heshima ya Mungu wako. Haleluya. Naomba nikwambie, usijichukie. Bado Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda na Mungu hajakusahau. Anasema kwenye kile kitabu cha Isaya 49:15, tazama nimekuchora kwenye kitanga cha mkono wangu, kuta zako zi mbele yake daima. Amekuchora kwenye mikono yake. Anakukumbuka, anakuona, anakuwazia mema, amekuandalia mema. Na anasema sitakuacha wala kukupungukia kabisa. Usitishwe na watu saa hii wanaotaja walivyo navyo. Daudi akasema, wao wanataja magari, wao wanataja farasi, sisi tumeinama na kuanguka, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Ruhusu wataje magari yao, ruhusu wataje farasi zao, ruhusu wataje fedha zao. Wewe usichoke kumuita Mungu wako katika jina la Yesu. Ipo muda inaruhusiwa, kila kitu kinaruhusiwa na Mungu. Kuna vitu Mungu anaruhusu, wacha wataje. Kuna wakati mimi nasema, kuna saa watu wanatusema vibaya, Mungu anaruhusu watuseme. Hauna hela ya kulipa KTN hapa wakutangaze. Hauna hela ya kulipa nini? Citizen wakutangaze. Hauna hela ya kulipa nini tena? Daily Nation wakuchapishe. Huna hela ya kulipa KTV wakutangaze. Yale maneno yao wanayoyatangaza ni akiba ya kesho, ili wakitenda wanasema ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, ni yule. Waambie waendelee kusefu mabaya yako wakati mema yanakuja. Sio kila mabaya wanayokutangaza Mungu anaruhusu, yanakuwa yanawekwa pending. Umeelewa? Wakati wa mema watajua Mungu wako. Unajua kuna saa walokole tunaonekana wajinga kuja kanisani, eh? Wanaonekana wajinga wakiacha muda kila kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, unafanya nini kwa Mungu? Biblia inasema wajapoonekana wajinga hawatapotea. Hatutapotea. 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 Hautapotea. Watoto wako hawatapotea. Ujapoonekana mjinga kumtafuta Mungu kwa ajili ya watoto wako, hata kama wanaonekana saa hii wamepotea, na kuhakikishia kwa jina la Yesu, Mungu hataruhusu wapotee. Hawatapotea. Hawatapotea. Usidharau hata dakika chache unayotoa sadaka kwa Mungu wako kwenye magoti. Usidharau. Nakwambia hautapotea. Kizazi chako hakitapotea. Hautapotea. Kizazi chako hakitapotea. Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu, kumbuka kufanya agano. Mwambie Mungu, unayenitendea hapa, kumbuka na kizazi changu, hata kama hawako hapa, lakini wale ni nyama katika nyama yangu na ni mifupa katika mifupa yangu. Walipokuja tumboni mwako, walikuja kuchukua nyama zako. Walipokuja ile mbegu tumboni mwako, walikuja kuchukua mifupa yako. Kwa hiyo usisahau kutaja watoto wako mbele za Bwana. Eva alikwenda kuchukua nyama na mifupa kwa nani? Kwa Adam. Leo watoto wetu wanaingia kama mbegu kwenye tumbo lako. Kila mtoto ana nyama za mama yake, ana mifupa ya mama yake. Hiyo structure ya nje imeumbwa wapi? Tumboni. Kupitia material gani? Kwenye tumbo la mama. Ni rahisi sana kuombea kizazi chako, kumkumbusha Mungu, wale ni nyama katika nyama yangu na ni mifupa katika mifupa yangu. Uliwatengeneza katika tumbo langu, nami naweka agano na wewe Mungu, hawatapotea, hawatapotea. Waliingia kama mbegu, hawatapotea. Wakatoka kiumbe hai, Hawatapotea. Jifunze kufanya agano kwa Mungu. Usikae kwenye maombi ya namna hii kienyeji. Inapopita prophetic message like this, kwamba walikuja tumboni mwako, wakachukua nyama, wakachukua mifupa, wamechukua nywele, wamechukua hiyo body structure. Amechukua wapi? Tumboni kwako. So ukienda kwa Bwana usiache kuweka agano. Mwambie Yesu, ninajua alikuambia Joshua, mimi na nyumba yangu tutakutumikia. Watoto wangu wanaweza wakachelewa kukutumikia, lakini naweka agano na wewe. Sijazalia shetani watoto, sijazalia kuzimu watoto, sijazalia mauti watoto, sijazalia dunia watoto. Umesema wana ni urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu, wale ni urithi kutoka kwako, na mimi naweka agano, hawatapotea, hawatapotea. Mwambie Mungu ulinipa, shika hilo tumbo. Mwambie Mungu ulinipa, hawatapotea, hawatapotea, hawatapotea. Nimesimama hapa kama kiwakilishi, hawatapotea, hawatapotea. Rapaseke rapashakata. Mwambie Mungu hawatapotea, hawatapotea, hawatapotea. Raposaka rapayanta. Mwambie Mungu hawatapotea. Mwambie Mungu naweka agano na wewe leo. Weka agano na Mungu leo. Leo, leo, leo tarehe 6 mwezi wa 8. Mwambie Mungu leo tarehe 6 mwezi wa 8, hapa kwenye hii ardhi, kwenye nchi ya Kenya, naweka agano kupitia damu ya Yesu, hawatapotea. Endelea kuongea na Mungu. Korabashanda rabasaya. Yekamando robo sakata. Rima yanda rabo shika rabayanta. Yenda rabo koria masaka rabashanta. Yekamando robo saka rianda rabasaika. Lebra kadoshka, jela kadoska. Hatapotea. Hatapotea. Hata kama sai amepotea. Anasema alikufa kwa ajili ya wenye dhambi na mmoja wako ni mtoto wako. Anasema alikuja kutafuta kilichopotea. Mwambie Mungu umesema umekuja kutafuta kilichopotea. Nenda kamtafute na yeye na apatikane. Korabayanderebosa karabayanta. Hawatapotea, hawatapotea, hawatapotea. Korabayanda rabashaika. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru Mungu. Koroboyanda rabasaika. Shanda rabakoria masaka rabayanta. Hatujazalia kuzimu watoto. Wanasema watoto wa mitaani, mtaa hujawahi kuzaa mtoto. Horobo shakarabayanta. Hawatapotea, hawatapotea, hawatapotea. Mungu uliye hai, ninakutukuza. Baba, ninakubariki. Heshima na utukufu ni ya kwako kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo, kwa namna ulivyopita na kumhudumia kila mmoja. Mungu ahudumie na wanaotazama. Nenda paka kwenye nyumba zao. Nenda kwa mwanamke anayetazama, anafunga agano kwenye nyumba yake, anasema watoto wake hawatapotea. Anafunga agano akiwa kazini kwake, anasema watoto wake hawatapotea. Anafunga agano akiwa kwenye gari lake, anasema watoto hawatapotea. Raba yante lebra zonda laba kruzia mando. Hata kama machoni pao wanaonekana wamepotea, Yesu ulisema umekuja kutafuta kilichopotea. Nenda katafute watoto wao, nenda katafute watoto wao. Ulisema unaacha 99 lakini unakwenda kutafuta yule mmoja. Nenda katafute yule mmoja wa kwake katika jina la Yesu Kristo. Karaba yanda raba shanta raba saika, katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Bishop, karibu, nimemaliza. Maka yanda raba saika.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hata kama wako walio na mali duniani, Wako walio na elimu duniani. Atakana wako walio na elimu duniani. Wewe ni Bwana juu ya
Juu ya mabwana hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
hakuna. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna
Juu ya mabwana hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Baba, tunakuinua, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mwema, ni Mungu usiyeshindwa. Kwako kuna ushindi, kwako kuna tumaini, kwako kuna mafanikio. Tuna